Ufalme wa Mungu, wokovu unatekwa na wenye nguvu. Kuna nguvu ya kuokoka na kuna nguvu ya kusimama kwenye wokovu na kuna nguvu ya kuendelea kwenye wokovu. Na mimi ndio maana Bwana amesema kwenye siku hizi 5 ni kuombea kwa jina la Yesu. Oh, ikifika 2026 umeokoka, 27 umeokoka, 2030 umeokoka, 2040 umeokoka. Tutaokoka mpaka tunakwenda kumuona Bwana. Kama unaelewa sema amina. Shetani asikuondoe mguu wako kwenye wokovu. Watu wengi pale wanapokaribia kupata vitu ndipo shetani anaporudisha miguu yao nyuma. Sikiliza, ukiona umesimama kwenye wokovu, siku moja shetani akakupiga ngwara, ukaanguka dhambini, alafu unapoanguka dhambini ukashindwa kunyanyuka tena. Sikiliza, kuanguka sio shida, shida ni kuendelea kubaki chini umeanguka. Biblia inasema, sikiliza ndugu yangu, usifurahie niangukapo, maana nijapoanguka mara 7 nitasimama tena. Simama tena kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ambacho kimekuangusha, simama, songa mbele. Mungu anapenda mtu anayeanguka anasimama. Sema amina. Anajua safari bado inaendelea. Shida sio kuanguka. Wewe sio wa kwanza kuanguka. Sema amen. Ila iko neema ya kuinuka. Watu wengi wakishaanguka wanajihukumu pale pale, wanaona hawafai tena, hawahitajiki tena mbele za Bwana. Lakini nataka nikwambie, na ndio maana kuna rehema, kuna toba, kuna msamaha. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nisimamishe tena. Nataka nikwambie katika hizi siku 5 tunapoendelea, ninakuombea roho ya wokovu iwepo. Hata kama ukitenda kosa kwa siri, wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, Baba nitengeneze upya, natamani nikuone, na inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Bonga mkono wako namna hii. Nguvu ni muhimu kwa sababu duniani kuna vitu vizuri. Si ndio watu wa Mungu? Kuna watu umeokoka lakini unatamani disco. Uende kucheza disco. Ndio maana wale wa vigodoro wakipita kwenu wameshika kinini kile kinaitwa? Wanashika tu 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 tu. Yaani unaweza kushangaa na mtu anaunga tu mwenyewe ananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Sema Yesu nisaidie. Lakini kinachotusaidia ni nini? Nguvu ya wokovu ni pale ambapo unaona kabisa kama unataka udumbukie kwenye ubaya, lakini unasikia roho inakwambia umeokoka, tulia, usiende, tulia. Kama Yusufu ambavyo Yusufu yuko utumwani, hakuna anayemuona, wala Mungu wala mama yake, baba yake, wala hakuna anayemuona. Mke wake Farao anasema tulale wote, akamwambia nifanyeje ubaya huu, nimtende Mungu dhambi. Kilichomsaidia Yusufu alikuwa na nguvu ya wokovu. Sema amen. Mtu mwenye nguvu ya wokovu alindwi, anayekulinda ni Baba aliye hai. Hautachungwa bali utajichunga. Mabaya utayakataa, mabaya utayakataa, dhambi utaikataa, wizi utaukataa, uasherati utaukataa, uongo utaukataa, dhuluma utaikataa. Utasema nimesimama na Bwana, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Yesu wa mbinguni ananiona, siwezi kumkosea. Sema amina. Haleluya. Hiyo ndio nguvu ya wokovu. Hakuna anayekuona. Sikiliza, mtu mwenye nguvu ya wokovu hata akienda kwao, akaenda labda Iringa kule, hakuna anayemuona, lakini anasema niko na Bwana ananiona. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya wokovu ina uwezo wa kuleta hofu ya Mungu ndani yake. Sema amina. Sasa hivi nguvu ya wokovu ni ngumu sana, kwa sababu watu wengi wanaokoka wakija kanisani. Yaani akiwa kanisani ni mtakatifu, ana uwezo tu wa kunyosha mikono na akalia. Ukadhani Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe sio Roho Mtakatifu, anakumbuka makosa aliyofanya. Kuanzia leo toka na machozi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unaweza ona mtu analia, Baba nisaidie, kumbe akasema Roho amemshukia, kumbe anakumbuka alichofanya jana. Sema amen. Sema amina. Lakini toko machozi ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu anatoka na machozi kwa ajili ya kumpenda Bwana. Kuna raha ya wokovu. Mwambie mwenzako kuna raha ya wokovu. Achana zile habari za kupewa mafuta na Maji haviwezi vikakufanya ukawa na raha. Ila kuna raha ya kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Yaani kuna raha isiyohesabika. Hata kama huna mia unasikia raha. Maana Biblia inasema amani ni wapayo, sio kama amani ya ulimwengu. Amani ya Bwana ni zaidi ya fedha. Amani ya Bwana ni zaidi ya gari. Amani ya Bwana ni zaidi ya chochote. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 3:27 kuna neno la ajabu sana linalohusiana na nguvu hapo. Biblia inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake. Nisikilize vizuri ili andiko nalirudia. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake. Mkato, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Nataka nikupe neno hili. Shetani ana nguvu. Usilisahau hilo. Andika, shetani ana nguvu, lakini Yesu ana nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Shetani, Satan is very powerful. Ana nguvu shetani. Na ndio maana amepewa cheo, anaitwa Mungu wa dunia hii. Sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa dunia hii. Na ndio maana alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa haya yote. Maana yake ni Mungu wa dunia hii. Ndio maana wanaotaka mali ambazo zitokani na Mungu wanaenda kwa Mungu wa dunia hii. Sema amen. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inaposema hawezi mtu kuingia ndani, yani haiwezekani mtu unayemzidi nguvu wewe haja asombe makochi yako, TV yako, akuibie pesa wewe ukiwa unamwangalia, haiwezekani. Akitaka akunyang'anye mali zako, cha kwanza anakufunga. Akikufunga maana yake nguvu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, shetani anachokifanya ili afanikiwe kufunga maisha yako, cha kwanza anadhoofisha vyanzo vya kupata nguvu za Bwana. Anakufanya uwe mzembe katika maombi, anakufanya uwe mzembe katika kufunga. Kuna watu ni Wakristo wanategemea ushindi kutoka kwa Bwana, lakini wanakula kutoka Januari 1 mpaka Disemba 31, wanakula bakuli la maharage la kwake, miogo ya kutosha ni ya kwake na kachumbari. Yaani wewe una appetite na kila kitu. Uwe na uhakika huwezi kupata nguvu. Ndio maana shetani anachokifanya kwanza anakudhoofisha. Maana akikudhoofisha amekufunga, kwa sababu anajua Yesu wako akiwa hai ndani yako hawezi kuingia. Ukiona shetani ameingia, maana yake Yesu wako amedhoofika ndani yako, hayumo tena. Punga mkono kama unanielewa. Sijui kama unaelewa hiki kitu. Ukiona umevamiwa, shetani kuvamiwa sio shida, kwa sababu ni kwenye vita unaweza ukakwaruzwa kidogo. Sema amen. Lakini ukiona shetani ameweka makao ndani yako, maana yake Yesu amekwisha ondoka. Na kuondoka kwa Yesu sio mpaka utende dhambi, rafiki yangu. Ni pale ambapo vyanzo vya nguvu ya Mungu vimezibwa. Kila mtu ana chanzo cha nguvu zake. Sema amen. Ndio maana Samsoni alikuwa na siri. Delila akamuuliza, nipe siri ya nguvu zako. Hakuna aliyekuwa anajua siri. Aliyekuwa anajua siri ni Mungu pamoja na wazazi wake, mama na baba, ambaye wakati anazaliwa waliambiwa kiwembe kisipite kichwani mwake, mumwache na nywele zake. Kwa hiyo siri ya nguvu ya Samsoni ilikuwa ni kutokunyoa nywele. Sasa wewe siri ya nguvu zako ni kufunga ufungi, hauombi, kwenye kongamano hauji, mikesha hauji, chochote ufanye. Alafu unategemea tu huruma za Mungu. Shetani watu kama hao anawatafuta na ana shida nao sana. Na nikwambia usimchokoze shetani kama huna nguvu.
Ni hatari tuko hapo naanza kusema pepo chomoka. Na kukemea kwa jina la Yesu. Choma wachawi wote, wachawi wote wa mtaani. Wakati nguvu yako ni kisoda. Usiku hautalala. Watakunyanyaza mpaka utakoma. Kwanza tafuta nguvu. Sema amina. Ninapozungumza haya, nazungumza na Wakristo ambao kuanzia sasa, hata kama hakuna maombi kanisani, una mfungo wako binafsi. Weka ratiba, sema Jumanne sitokula, najiombea mimi, naombea nguvu, naita wateja kwenye biashara yangu, naombea watoto wangu, naombea biashara yangu. Unafunga binafsi. Huo ndio Kristo anasema huyu mtu amekuwa. Sema amen. Gonga mkono namna hii. Usiwe mchanga kila siku, usiwe mtoto kila siku. Kwa nini mimi napinga maji na mafuta? Kwa sababu moja, ni vitu vinavyomfanya mtu aendelee kuwa mchanga. Nisikilize, anayetegemea maji na mafuta, ukimwambia ale tatu kavu sio rahisi, kwa sababu anajua akichukua maji na mafuta sana paka anakuwa salama bwana. Halo? Kuna haja gani wakati Yesu yupo kwenye maji na mafuta? Kuna haja gani ya kufunga? Tunahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Tunahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Ukiona kuna kifungo bado kinang'ang'ania, maana yake nguvu ambayo imeingia ndani yako haijakifikia hicho kifungo. Ndio maana akakwambia kufunguliwa ni kila siku. Sema amen. Na kwa kawaida tunapozidi kuomba ndivyo zile kamba za kuzimu zinazidi kukatika. Kama ulikuwa umefungwa na kamba 100, inaanza kukatika moja, ya pili, ya tatu. Ndio maana kuna wengine nilishawahi kuhudumia makanisa fulani, unakuta mtu anasali mwaka mzima, shida yake kama iko vile vile, lakini ghafla anasema lile tatizo limeondoka. Limeondokaje? Kwa sababu kwa kadiri tulivyokuwa tunaomba zile kamba zinafanyaje? Zinakatika. Biblia inaita kulegeza vifungo. Vifungo vinalegea. Kulegea sio kuachia, vinalegea lakini bado vipo, ila vitakuua. Ndio uzuri ukikimbilia kwa Yesu. Sema amen. Unaweza ukawa unajisikia unaumwa, lakini uhai wako hautaondolewa na mapepo. Ndio maana unasumbua na tatizo. Kuna watu walisumbuka na hilo tatizo walishaondoka, ila wewe upo mpaka leo. Ni kwa sababu Yesu ameingilia kati. Sema amen. Na wakati mwingine Mungu asipomfungua mtu kabisa, mimi naamini kwa kile Mungu wakati ananiita mwaka 2011 alichoniambiaga. Mimi huduma Mungu aliyoweka ndani yangu ni ya kufungua watu. Sasa nikiona mtu afunguliwi, sishangai kwamba sina nguvu ya Mungu, hapana. Kuna mambo kadha wa kadha hapo katikati. Sema amen. Wakati mwingine mtu binafsi Mungu anamfundisha. Unajua kuna watu wako hapa ni wataratibu, ni wastaarabu, ni wamama wema, ni wababa wema, kwa sababu ya matatizo. Yakiisha hautamuona kanisani.
Amina.
Unaelewa vizuri? Ndio maana Mungu anakaza, anaachia kidogo. Mchungaji, ulipoomba akasikia kama afadhali, lakini baadaye Mungu anakaza imani yako. Hakikuachia mapema, tumekupoteza. Hautarudi tena kanisani ninavyokujua. Kwa hiyo wakati mwingine mtu mmoja, mhubiri mmoja alisema shetani ni mtumishi mzuri wa Mungu. Kwa nini? Wote hapa tumeletwa na shetani baada ya kutuponda tukakimbilia kwa Yesu. Kweli uongo? Bwana asifiwe. Baada ya kukubinya, akabinya afya, akabinya tumbo, akabinya ndoa, unasema wacha mimi niokoke. Unapookoka Yesu anasema yes, vizuri sana, njoo. Shetani endelea kuwaleta. Bila shetani hii dunia isingekuwa na shetani. Hivi kama hakuna shetani hapo unatafuta nini? Kwa mfano, ungekuwepo leo? Yaani uache kazi zako Alhamisi uje hapo kufanya nini? Halo. Ndio maana shetani wakati mwingine anakaza, analegeza. Ni kukutengeneza imani. Kuna watu, kuna binti mmoja ni mshirika wa hapa. Ni Muislamu, alikuwa Muislamu. Anatokea Ubungo. Aliponisikia akaja, nikamwombea, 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 akapona. Akaacha kuja. Akaenda akarudia. Siku moja akaisikia sauti inamwambia nenda ukaokoke. Sema amen. Akaja mwenyewe akaniambia leo sija kuombewa, nimekuja kufanyaje? Kuokoka. Mwambie mwenzako kuokoka ni raha. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakuponya, anakufungua taratibu. Lengo lake ni nini? Ni kukuimarisha imani. Kuna watu walipona siku hiyo hiyo na wakurudi tena, si ndio hivyo watu wa Mungu? Wangapi tumeombea hapa? Si wengi? Wamepita wengi, na wengine wamefanikiwa na ni wazima. Lakini sasa Mungu Yesu afanye biashara ya hasara. Alikwenda msalabani ili avute mwanamke mmoja, avute mwanaume mmoja. Kwa hiyo anapoona hivyo, wakati mwingine anaweza akawa anarelease taratibu, anaachilia uponyaji taratibu, anaachilia majibu taratibu. Lakini mimi ninao hakika GIC mahali hapa tunaye Yesu mtenda miujiza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa mahali hapa? Kwa kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo shetani anavyosogea mbali na wewe, sawa sawa? Sasa kiwango chako cha kumsogelea Mungu ndicho kiwango chako cha kumfanya shetani akae mbali. Kuna watu wengine shetani anawaangalia kama mimi ninavyoangalia speaker. Ni kweli una kamoto lakini kachaji ni kadogo. Sijui unanielewa? Nilimsikia mtu mmoja anashuhudia anasema kule kuzimu wanawatambua watumishi kwa chaji. Kuna watu wana super charge inasoma 90. Wanasema hao ni watu hatari, lakini kuna watu ambao asilimia yao ni 5. Asilimia 5 hata mlevi anayo, kwa sababu mlevi ameumbwa na Mungu, si ndio hivyo? Yaani kama una asilimia 5 utofautiana na mtu ambaye anadondoka kwenye mitaro. Ni kale kahuruma ka Mungu ambako Biblia inasema anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Sasa kuna mwingine shetani anamuona hivi. Mwingine shetani ni kama amesogeleana naye, akikohoa tu anamgusa. Lakini kuna wengine shetani anaonea kama kwenye mlango kulingana na kiwango chako. Mwingine shetani yuko Gongo la Mboto, yeye yuko hapo. Kwa hiyo shetani anamtafuta hivi, huyu anatoka yuko wapi? Anahisi yuko Chanika lakini hajui yuko Chanika sehemu gani. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kumpiga shetani, na ndio maana Biblia inasema mpigeni shetani naye atawakimbia. Maana yake wakati unavyozidi kuomba, unavyozidi kuamini, unavyozidi kumtafuta Bwana, kumjua Bwana, ndivyo shetani anazidi kusogea, kusogea, kusogea mpaka unashangaa ile hali imepotea. Unasema, imepoteaje? Angalia watu wengi walivyo. Watu wengi wanapokuwa wameamini, huwaga wana bidii sana ya kumtafuta Mungu. Ukiamini tu unakuwa na bidii, yaani unahisi hakuna maisha mengine duniani zaidi ya kumpenda Yesu. Lakini inapoingia ile roho ya kumzoea Mungu, umeisha. Unashangaa tu, ndio historia inabaki nayo. Unajua mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa napiga maombi, nilikuwa naendaga kwa fulani kusali. Hausali tena, upo umefunga na ilizi kabisa na mganga amekuchanja huko, unasema mimi wokovu naujua. No. Haleluya. Haleluya. Nguvu ni muhimu sana. Wakati Yesu akiwa anafanya huduma, nataka tuingie kwenye maombi. Wakati Yesu akiwa anafanya huduma, aliwachagua wanafunzi mitume 12. Biblia inasema akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Soma ile Luka 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema akawapa mamlaka na nguvu, authority and power. Lakini hii hapa Yesu aliyowapa haikuwa ya kudumu. Aliwapa wakafanye kwa muda. Sema amen. Sema amen. Utanielewa vizuri nikija kesho tena. Akawapa mamlaka, wakatoka. Ile mamlaka iliyokuwepo ilikuwa ni mamlaka ya kutoa pepo. Walikuwa wanatoa mapepo, wanaombea watu, wanapona. Lakini kwa sababu ile nguvu aliyokuwa amewawekea ikafika sehemu ikapotea. Utaona kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 5, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Kwa sababu nini? Ile nguvu aliyokuwa ameweka ikaanza kushuka taratibu. Wakamfuata Yesu wakasema tuongezee imani. Kumbe imani inaweza ikaongezwa. Sema amina. Nami nitakuombea leo imani yako iongezeke kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unaamini muujiza wa 10,000, waamini wa milioni 1 kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu wako hapa. Kuna watu wako hapa tu wanasema Yesu ukinitokea nikapata 10,000 umetenda Bwana. Nataka nikuhakikishie ukiwa na imani ya namna hiyo, Yesu hawezi akakuletea milioni 1, utakufa mapema. Halo. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tuongezee imani. Yesu akawaombea tena. Lakini Yesu alijua kwamba atakapoondoka kwenda kwa Baba kutuandalia makao, kuna nguvu ambayo itaachiliwa ulimwenguni. Ndiyo nguvu yoyote mtu Mtumishi wa Mungu anayehubiri, Mkristo yoyote ambaye ameshinda kuishi katika ulimwengu huu, ndiyo nguvu anayoitegemea. Na hiyo nguvu ndiyo nguvu ambayo nataka nizungumzie vizuri kuanzia kesho Jumamosi, Jumapili, ili watu tupate nguvu ya kushinda. Yesu alisema mnayo dhiki, jipeni moyo, mtashinda. Hatuwezi kushinda pasipo kuwepo na nguvu, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaishi katika mwili, tunaishi katika dunia. Kwa hiyo tunahitaji nguvu. Kinachokubadilisha wewe unapookoka sio kwamba utabadilika sura, ni yule yule mama fulani yule yule, lakini kinachobadilika ndani yako kuna nguvu inayoingia. Sema amina. Au ulipookoka ukabadilika kuwa mweusi kwa mwekundu, sio? Unabaki vile vile, lakini kinachotofautisha na nguvu. Hii nguvu inapoingia inaanza kubadilisha vitu, inabadilisha mfumo wa kimaisha, mfumo wa kuwaza, mfumo wa kuishi, mfumo, yani inabadilisha kila kitu. Na hii ndio nguvu ambayo tunahitaji jioni ya leo. Kama unanielewa sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 namaliza. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu wote tuseme mtakeni Bwana. Toa sauti, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe nguvu unaweza ukazitaka ukaziomba. Mungu nipe nguvu. Give me a power. Unaweza kumwambia Mungu nipe nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya pesa, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kibiashara, nguvu ya hivi, nguvu ya kuhudumu. Kwa mfano mimi nikiingia kwenye maombi sina chochote zaidi ya kumwambia Mungu nipe nguvu zako za kusaidia watu, nguvu zako za kuhubiri, nguvu zako za kuendelea mbele yako. Kwa hiyo Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe unaweza ukawa na Bwana. Ndio wale wa Kristo ambao wanamsema Yesu ni Bwana, anaweza, lakini hana nguvu yoyote. Chaji yake ni 5%, inapiga beti roho. Bwana asifiwe. Wewe unachaji asilimia ngapi? Unavyojiona? Eti unachaji asilimia ngapi? Atokee mchawi hapo ukutani, umelala usiku, umewasha taa, umeanza kushukuru Baba asante na kushukuru siku ya leo na kuteketeza wachawi wote wa Zogwali. Unashangaa tu ukutani, inakuja ni jamaa na makucha anasema, leo umefika, leo umenitafuta. Uje uone utakapopiga kelele. Yesu, mama nisaidie. Hakuna kitu, hauna charge wewe. Hauna charge. Haleluya. Likija ila ni kuna watu wana nguvu za Mungu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa amelala, ametoka maombi saa 8. Sasa akasikia kitu kinafanya kancha kancha kancha, yaani kama mtu anatikisa kiti, anafanya hivi. Anafanya hivi. Akaamka. Akaangalia, hajaona kitu. Baadaye akasikia mtu anafungua mlango. Kufungua mlango, alikuwa amejifunika blanketi, akafunua. Akasema, kumbe ni wewe mshenzi, ulikuwa unanisumbua. Akaona ni shetani, afu akafunika blanketi akaendelea kulala. Wewe unaweza? Akasema wewe ni mpuuzi, kumbe wewe unanisumbua. Akafunika shuka akaendelea kukoroma. Wewe unaweza? Kama madirisha hayajapasuka. Bwana asifiwe. Kama tu unaweza ukatishwa na mende, umeweka mifuko mwenyewe, kila ukienda sokoni mfuko unauweka pale, ghafla mjusi ameingia, unasikia shaka shaka. Huku nimekuona, ushindwe, ushindwe kwa Yesu. Unakemea mende wewe, muoga. Yesu akupe nguvu jioni leo. Yesu akupe nguvu jioni leo. Haleluya. Kuna watu wanachaji. Hata umwambie shetani yule, anasema kumbe ni mpuzi huyo, huyu siwezi kushughulika naye. Ngoja nikwambie, ukitoka hapa ili ushinde hizo nguvu za giza zinazokusumbua, unavyohisi kwamba na madhabahu zinanifuatilia, jambo lolote ukilipa moyo, kaliingiza moyoni, linakutesa. Unanipata vizuri? Sijui unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Ukitaka umshinde shetani, wakati mwingine hata kama unasikia vipaka vinalia, ujue ni kuna imani mbaya sana kusikia paka. Sio kila paka ni wa kichaa. Unasikia paka unaweza kusema wewe mchawi utakufa, ushindwe. Unamsikia paka unamwambia endeleeni kulia kwa utukufu wa Mungu, alafu wewe unalala. Kama ulikuwa umepanga kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu lala. Sio unasikia paka unaanza kubadilisha maombi, navunja paka, navunja pepo. Sio kila paka ni pepo wewe. Bwana asifiwe.
Kuna watu hata akiona paka wa jirani anamuua bure maskini. Sio mchawi, anampiga anaua paka wa watu au anamweka kilema. Ukiwa na hiyo imani utakuwa mganga wa kienyeji. Halo? Au ukiona panya amepita unasema mashetani hayo kwa jina la Yesu na kukemea. Twende hivyo. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo ukitaka umshinde shetani, ifike sehemu anza kuomba, sema asante Yesu kwa kuniokoa. Siku nyingine omba maombi ambayo haumugusi shetani, sawa sawa. Walokole wengi wameshakariri maombi. Yaani yeye hawezi kumaliza bila kuvunja na kuharibu na kuvunja na kutoa taya. Vipi wewe? Haleluya. Okay, ngoja nikupe mfano nimalize. Mtu mmoja amesafiri vizuri, Mungu amemsafirisha. Ulikuwa umeenda kijijini kwenu Kigoma, umerudi, umefika ndani Chanika. Unaweza kusema Baba, nakushukuru umenitangulia vizuri na naharibu nguvu za sasa. Unaharibu ziko wapi? Mbona zijakuzuia njiani? Naziteketeza kwa jina la Yesu. Pepo toka. Shetani anasema kumbe mimi ni mkubwa, hawawezi kuomba bila kunitaja. Sema amen. Leo sitaki tumtaje shetani, leo nataka tumuite Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tumuite Yesu atusaidie. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.